Hali gani mwanaspoti mwenzangu, kama kawaida nakuletea habari za michezo ambazo zimeweza kujiri kwa siku husika, na habari tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Simba yalalamikia waamuzi na kuilima barua TFF, Simba yakanusha kumtimua Omog, Yanga wazindua magazine na wachezaji wa Yanga wapewa zawadi. Karibu sana. Klabu ya Simba imeweza kulalamikia waamuzi na kuandika barua kwenda TFF na bodi ya ligi, pia kwenda kwa waziri mwenye dhamana Dr. Harrison Mwakyembe, wakilalamikia kunyimwa penalti na wakitaja baadhi ya mechi ambazo wameweza kunyimwa penalti hizo ni katika mchezo wa Mbao FC, Stand United pamoja na ule mchezo wa Yanga. Pia wakati huo huo wamekanusha uvumi unaoenea katika mitandao ya kijamii kuwa Simba imeachana na kocha wake mkuu Joseph Marius Omog na kusema kwamba bado Joseph Marius Omog ni kocha mkuu wa klabu hiyo. Tukiachana na habari hiyo, tukielekea huko Jangwani ni kwamba Yanga wamezindua magazine ambayo itakuwa ikiwaingizia kipato katika klabu hiyo, mbali na kufanya na kutegemea gate collection na pamoja na wadhamini, wametafuta njia zingine za kuongeza kipato katika klabu hiyo. Hii ni njia mojawapo nyingine nzuri sana, na hilo tunawapa hongera Yanga kwa kubuni mradi huo. Pia grupu la Yanga WhatsApp for Life limeweza kuwazawadia wachezaji wa Yanga baadhi ya zawadi, na katika ukurasa wa Instagram wanaripoti kwamba grupu la Yanga for Life limeendeleza ahadi zake za kuwapa wachezaji bora pesa ambazo wameahidi, pia viatu kwa Papi Kabamba, Rostand, Ibrahim Ajibu kubwa kwa kazi kubwa wanaoifanyia tangia wakiwa katika klabu hiyo na mabingwa hao wa kihistoria. Klabu ya Azam inayojiwinda na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting wamejiwinda kwa kuingia gym na kufanya mazoezi ya kawaida uwanjani wakijiwinda kwa mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting. Wakati Lipulifc imewashukuru wadau mbalimbali kwa kuisaidia kwa kuandika katika ukurasa wao wa Instagram, uongozi wa Lipulifc unapenda kutoa shukurani za dhati kwa serikali ya mkoa wa Iringa, viongozi wa serikali na vyama mbalimbali vya siasa kwa michango yao ya hali na mali kwa timu. Uongozi pia unamshukuru kwa namna ya kipekee kila mtu aliyeguswa kuisaidia timu hiyo. Anasema unaweza kuandika hashtag tusimame na Lipuli yetu. Basi hiyo ni kutoka Lipuli. Na habari nyingine inatoka kutoka kwa wananjombe. Njombe wamepiga mkwara mzito kwa kuiambia Mbao FC kwamba siku hiyo wategemee kupata kipondo cha hali ya juu. Wameandika katika ukurasa wao wa Instagram kwamba weekend hii Njombe Mji FC versus Mbao FC 77. Ushindi lazima. Na timu ya Kagera Sugar imeonja ushindi wake wa kwanza kabisa katika tangu ligi kuu ilipoanza mwaka msimu huu, na mchezaji ambaye aliweza kucheza mchezo vizuri katika mchezo wa Ndanda ambapo timu hiyo imeweza kupata ushindi ni Kagawa ambaye aliweza kupewa zawadi ya shilingi 50,000. Basi kuendelea kupata habari zingine.